Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tiffah bwana, mtoto wa boss.
Yep. Mtoto wa tajiri na yeye ni tajiri pia, kwa hiyo inabidi muheshimu kama unavyomheshimu bosi wako.
Na kujaga kushangaa tutoto tudogo tunakuja tunakukolomea mfanyakazi eti.
Tunakuwa na viburi ya, tunakuwa na dharau, lakini sasa mimi ukinipanda kichwani mtoto mdogo lazima nikuchezeshe.
Eh?
Maandiko matakatifu yanasema usimnyime mtoto mapigo.
Eh.
Sasa ukinipanda kichwani nini? Una nini wewe, toka wewe mfanyakazi wa baba.
Eh.
Na ni unashusha heshima sasa, maana yake inabidi kidogo nikufundishe kidogo adabu.
Lakini mtoto wa bosi ni bosi.
Mtoto wa bosi ni bosi pia, inabidi umheshimu. Kwa unapomwona amekuja, sometimes inabidi tu bwana mtoto wa bosi. Na mtoto wa bosi inakuwa sawa, unajua mtoto wa bosi atakuwa uwe na heshima sasa kwa wafanyakazi wenu bwana, usije ukajikuta kwa sababu ni wafanyakazi wa baba ukaanza kuwadharau.
Okay.
Tupo na Tiffah Dangote.
Ya, tupo na Tiffah bwana pamoja na Juma Lokole. Kuna hii video bwana ambayo Uncle Shamte ndo mtu wa kwanza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa inamuonesha Tiffah akiimba, na tumeshawaletea na tukaona Juma Lokole nani Uncle Shamte aliweza kuandika kwamba Mama Dangote, naomba ruksa niende South Africa, na Zari Boss Lady akaja akamjibu Uncle Shamte kwa kumwambia kwamba usimuache mke mwenzake na Tiffah ili waje waonane.
Okay. Yep. Okay. Basi mlete. Okay.
Manake Zari Boss Lady alikuwa anaomba Uncle Shamte aende na Mama Dangote wakawasalimie kule, au sio?
Waende wote. Yep.
Na Juma Lokole bwana akachukua hiyo video alafu nakuja kuposti na kusema kwamba mwaga makopa kwa Tiffah yake, bosi mtoto.
Bosi mtoto.
Kwamba mwaga makopa kwa Tiffah ambaye ni bosi mtoto.
Mtoto anaimba huyo, yuko vizuri sana.
Huyu hapa akaja akasema kiukweli, anaitwa Edgar Joyce, amekuja na kusema kwamba kiukweli huyu mtoto mimi nampendaga sana. Si kwa vile ni mtoto wa star, hapana. Yani nakapenda sana, kanajiamini sana. Yani na kama kuna anayemchukia huyu mtoto basi ajitahidi aondoke kwao akajitegemee.
Kwa kama anamchukia na hayupo kwao inabidi afanyeje?
Kama anamchukia na hayupo kwao, anywe sumu afe.
Hayupo kwao. Kwamba yeye sio kwamba ni shabiki wa kwa sababu ya mtoto wa mastaa ndio maana anamshabikia Tiffah. Yani yeye kama yeye kutoka moyoni anasema kwamba anampenda mtoto kwa sababu anajiamini, ana confidence. Safi sana.
Huyu hapa anasema umetisha sana, akajitegemee tena aende kwake kabisa. Huyu anaitwa Ida Musa akaja akamwambia kwamba sio peke yako dia, hata mimi nampendaga sana huyu mtoto. Huyu hapa anaitwa Mreketa amekuja na kusema kwamba blessed na utachukia mtoto kwa faida gani sasa?
Mtoto bado mdogo afu unamchukia, unatengeneza chuki. Sina wanashangaa watu ambao wanakuta anamchukia mtoto mdogo, hajui hilo, yani hajui kitu chochote kinachoendelea duniani, mambo ya ugomvi, mara kuchukiana. Lakini mshangaa mtu anamchukia mtoto huyu, mtoto mdogo unamchukia.
Huyu hapa anaitwa Gloria Kadega amekuja na kusema kwamba tunaomba muwe mnamposti na Wema Sepetu maana ana pete ya Diamond Platnumz.
Timzali hao kwamba wewe unamposti, kama na nyinyi mwe mnamposti na Wema Sepetu ana pete ya Diamond.
Yaani maneno ya kinafiki yale
Hawa watu wanafiki jamani.
sana.
Insta, hapana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anaitwa Ultimate Mark Praspil amekuja na kusema kwamba naona pete ndiyo ingeita Mama Dangote bibi, alafu na Esma ikamwita shangazi.
Mbona dharau sana jamani.
Kwamba naona pete ndo ingemwita Mama Dangote bibi na Esma ingekuwa inamuita shangazi.
Ndio ingekuwa inamuita bibi. Okay. Shangazi. Kwa maana yake hapo ni kichambo kwenda kwa Mange Kimambi kwamba kama unajisifia Wema ni mwanamke ambaye alivishwa pete na Diamond, kwa hiyo pete ndio ingekuwa inamuita bibi na shangazi, bibi Mama Dangote na shangazi Esma. Kwa hiyo maana yake mtoto ndio kila kitu. Haya bana, lakini kwamba ni swala la muda.
Huyu hapa anasema kwamba inabidi atubu maana alichomoa mimba nyingi sana. Huyu anasema kwamba hiyo pete aiyeyushe tu aendelee na maisha mengine kwa sababu huku na wameshamsahau. Kwa sasa kwamba apostiwe na Manunu jamani, mbona mnamtenga sana?
Jamani, mbona mambo mazito sana.
Huyu anasema kwamba mtoto mdogo ana sura ya kizee. Hii, ametukanwa. Ametukanwa.
Ila watu jamani.
Ametukanwa kiasi kwamba siwezi kusoma matusi yake.
Maana ni hatari sana. Kwamba mtoto mdogo ana sura ya kizee. Se, haya bana. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba hiki kitoto kinalelewa kikubwa kikubwa. Anasema yani utafikiri ni kama mama fulani hivi jamani.
Kama mama kakubwa kwa sababu mapozi yake
Yani katoto kadogo kanalelewa kikubwa kikubwa.
Hakuna ule umama mama ule mtoto kulialia mama kulilia ma chocolate mani mama, mtoto mdogo kama mtoto alingana Tiffah, lakini anakuwa na bado na malezi yale ya kitoto kitoto, yani mama si nini analialia. Lakini hapo mtoto anajiamini, anaimba, anafanyeje nini, yani harakati za kiutu uzima.
Mwingine sasa kwamba ndio raha kupata wazazi wenye pesa, watoto wanasoma shule za kizungu wanajua zaidi, na anasema kwamba wanajua zaidi ya Wakayumba.
Okay.
Anasema kwamba wanaona ajabu kitoto kama Kitifa kufanya hivi vyote. Okay, alikuwa anamaanisha kwamba ndio raha kupata wazazi wenye pesa, watoto wanasoma shule za kizungu wanajua zaidi.
Wenye pesa.
Wakayumba wanaona ajabu kitoto kama Kitifa kujua hivi vyote,
Kuimba mambo ya Kiingereza nini. Yeah, of course.
kwamba watu Wakayumba huku kidogo unashangaa mtoto mdogo amewezaje huyu?
Miongoni mwa watu ambao ni mimi. Shule zetu ambao zile kidumu na maji. Anaimba cheka tu kadamu kanaimba Kizungu. Mmoja wapo ni mimi, kwa sababu sisi kwa changamoto sisi ni Kiswahili sana, tunaongea Kiswahili sana hadi shuleni sometime. Kwa hiyo ukiambiwa kuongea Kiingereza basi kama ni adhabu. Hiyo siku nakaa kimya, yani shule nzima unaona kama shule ni chungu. Lakini ndio hivyo ndugu yangu, pesa.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, hayo meno ya huyo mtoto mnayaelewa, lakini japo ya mbele ndio yanaota, ila hayo chonge mbona yanazidi urefu magego jamani, mbona kama zombi. Anasema huyo mtoto hatari sana, hii ni hasara ya pesa. Hey, wamemtukana tukana naye sana hapa.
Atakuja labda kuwa na meno kama ya mamake, atatengeneza, si pesa ipo. Hata kama kiwa amekaa sawa, meno naona kama yamechangana changana nini, lakini sio kama eti yamekaa sio ovyo, hapana. Ni swala tu la kunyosha na kapoa.
Huyu hapa anasema kwamba Allah atukumbushe kuwa kuna Mungu ndio alimuumba huyu mtoto. Anasema kama unaweza kuumba basi umba wa kwako, ogopa Mungu aisee kwa ulichokisema ndugu yangu. Huyu hapa akaja akasema sasa wewe mtume wa Mungu anafanya nini huku Insta aisee? Huyu akasema kwamba sijui haoni aibu kati ya komenti zote, yeye ndo kaona hayo meno. Sasa kwamba mwanamke huna haya na sura yako kama paka mwenye mawazo. Mtoto huyu kakukosea nini? Au wewe ndo kenge ambaye huna kizazi?
Watu wana mai. Of course kumtukana mtoto mdogo na kwa sio vizuri. Ndio maana wameweza kumwataki.
Huyu hapa akaja akasema, Mariamu huyo huyo ambaye ameanzisha mjadala akasema, kwani nyie hamuyaoni meno au? Malaika si atulizwa kwao, wanamposti ya nini? Ili tufanye nini? Si ili tukomenti? Anasema meno yake yanatisha, huo ndo ukweli. Huyu naona amekomaa.
Hatari sana jamani, dunia hii.
Akaja akamwambia kwamba siwezi kubishana na mtu asiyemjua Mungu. Mimi si mtume, ila ni moja kati ya wanawake. Anasema nilikuwa najaribu kukufahamisha, lakini kaa ukijua sio kila kitu kinachekesha. Tazama usivuke mipaka bwana, ukamuumbua muumba wako. Huyu hapa akaja akasema mbona wewe mimacho yako kama paka jini, lakini hatusemi.
Mpaka jini.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.